Nimefika hapa kwa niaba ya serikali kushiriki shughuli ambayo imeandaliwa na kampuni ya Kitanzania inaitwa Shika Group Limited wakishirikiana na kampuni ya Uswizi inaitwa Silva Terra, na wamekuja hapa moja kuzindua rasmi uwepo wa kampuni ya Silva Terra nchini Tanzania, lakini la pili muhimu zaidi ni kwamba wanaenda kuanzisha mradi wa kupanda miti ya mianzi kule mkoani Morogoro, na lengo la kufanya hivyo ni katika maeneo mawili. Kwanza, miti ya mianzi kama unavyofahamu ni miti mizuri sana katika kutunza mazingira, lakini pili, dira yao ni kuona kwamba tunabadilisha ujenzi wa nyumba Tanzania kwa kujenga kwa kutumia miti ya mianzi, na miti ya mianzi ni miti ambayo kama nilivyosema ni rafiki sana kwa mazingira na inajulikana kwa kupunguza gharama za ujenzi. Kwa hivyo mimi kama serikali, ni jukumu letu kama serikali kusupport na kuunga mkono juhudi ndogo za kati na kubwa ambazo zinatusukuma katika kutekeleza dira yetu. Na mradi huu muhimu wake ni kwamba kama kawaida utachangia katika maendeleo ya Tanzania kwa maana ya kuajiri vijana wetu, na lakini pia una support kwa sababu uwekezaji wote kwa ujumla wanatarajia kuwekeza dola za Kimarekani milioni 100 ambazo hizo ni takriban shilingi bilioni 280. Ni fedha nyingi. Kwa hivyo wanaingiza katika uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo inachangia katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania, wanachangia katika ajira, lakini muhimu zaidi katika kuboresha ujenzi wa nyumba za Kitanzania na baadaye wanaingia katika swala zima la viwanda. Kwa hapa Tanzania ni kampuni ya kwanza kuwekeza katika eneo hili la mianzi, na ndio maana tumeona kwamba ni jambo jema. Ni mara ya kwanza kabisa.
Leo tumefika hapa kwa sababu kuna project kubwa inatarajiwa kuja hapa Tanzania. Nafikiri itakuwa inaanza Kibaha. Tunatafuta sehemu kadhaa ambayo tunaweza kuotesha bamboo, lakini hiyo ndio first phase. Second phase ni kufanya manufacturing, yani kutengeneza bamboo products kwa ajili ya housing, yani kwa ajili ya nyumba. Tunahitaji kama hekta, sio acres, hekta 25,000 kuanzia. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Tunatarajia kwamba tutaanza Kibaha, lakini labda tukipata fursa ya kufanya sehemu nyingine Tanzania, tunaweza pia kwenda hapo Tanzania.
So the idea is to bring the nature from Tanzania together with the engineering from Switzerland. And this means that we can develop nature products, means bamboo that we can grow in large scale in Tanzania, together with the technique from Switzerland to build a construction material for house building. You see these houses already built in Switzerland, they look like normal brick houses, but they have a new technique which is lighter, more stable, and very affordable because it's 20% less cost.